Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Miongoni mwa wachezaji ambao wana vituko na usajili wao umezidi kuzua gumzo, na hapa ni miezi inazidi kukatika, usajili wao bado unazungumzwa katika mitandao ya kijamii, ni usajili wa Bernard Morrison, mzee wa kukela. Miongoni mwa watu wanaokela, wachezaji wanaokela basi ni Bernard Morrison. Bernard Morrison alikuwa mchezaji wa Yanga, baadaye akatimkia Simba na mikataba yake na Yanga bado ikawa ina ile uwalakini wa aina fulani, kitu ambacho kilipelekea huku na huku kesi bado zinaendelea. Nadhani ni jambo ambalo kila siku tunaizungumzia pale ambapo huwa linaibuliwa na baadhi ya viongozi wa Yanga. Lakini nikwambie, miongoni mwa vituko ambavyo Bernard Morrison amevifanya, amempigia simu Engineer Hersi Said ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano au mjumbe ndani ya kamati ya mashindano klabu ya Yanga, huku pia anahusika katika kamati ya usajili wa klabu hiyo na ambaye amefanya usajili wa Bernard Morrison na wachezaji wengine ambao wako ndani ya Yanga, lakini pia na wale ambao wametimka, lakini pia na wale ambao Yanga Sports Club huenda mambo mengine tutakuja kuyajua zaidi kuhusiana na usajili kupitia msimu mpya ambao tunatarajia kuanza msimu wa 2021 2022. Kuna habari hapa inahusiana kwamba Bernard Morrison alimpigia simu Engineer Hersi Said kwa kumwambia mambo ambayo yafuatavyo. Nitaomba kunukuu. Bernard Morrison aigomea Yanga ampigia simu engineer. Inaelezwa kuwa hivi karibuni kiungo mshambuliaji wa Simba Bernard Morrison alimpigia simu mkurugenzi wa uwekezaji na mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Engineer Hersi Said na kumwambia kuwa hata wangefanyaje hayupo tayari kurudi ndani ya kikosi hicho kwa kuwa mawazo yake yapo mbali kwa sasa, hawezi kurudi Yanga. Wajumbe, itoshe kusema akili za huyu jamaa zinamtosha yeye peke yake, apewe ulinzi au nyie mnasemaje? Kuna habari za chini ya kapeti kwamba Bernard Morrison alimpigia simu Engineer Hersi Said na kumwambia kwamba hayuko tayari kurudi ndani ya Yanga Sports Club hata wafanyeje, yani hata kama wakipambana kwa kiwango gani hayuko tayari kurudi ndani ya Yanga Sports Club, kwamba malengo yake anafikiria mbele zaidi. Je, unahisi kweli Yanga Sports Club kwa sasa wanamtaka Bernard Morrison asilimia labda 100 kwamba wanamtaka kabisa awe ndani ya kikosi chao, au unahisi wanafanya hivi ili kuipata haki yao ambayo wanahisi kama walistahili kuipata ila hawakuipata katika muda ambao wanaitaka? Unahisi ni kweli Yanga Sports Club wana shida zaidi na Bernard Morrison? Na tukiangalia kesi imeibuliwa upya kutoka CAS na unaambiwa kesho siku ya Jumatano tarehe 2 ya mwezi wa 6 kesi inakwenda kusikilizwa upya. Unahisi kweli kesi hiyo ipo, na kama ipo itaishaje? Na tukiangalia mwanzoni mwa mwaka huu mambo yalikuwa ni mengi sana kwenye mitandao kwamba kesi itasikilizwa tarehe 12 mwezi wa kwanza, kitu ambacho kilileta taharuki katika mitandao, lakini mara pap kesi haikusikilizwa. Taarifa za pili zikaja kwamba Bernard Morrison aliomba kesi itoke kule kimataifa irudi tena nchini. Kwa hiyo ilibaki ni TFF wenyewe kuamua kuijadili kesi hiyo, lakini TFF wakawa kimya juu ya swala hilo. Lakini kesi unaambiwa kwamba inaenda kusikilizwa kesho. Lakini Bernard Morrison tayari ashampigia simu Engineer Hersi Said na kumwambia kwamba hata wafanyeje hayuko tayari kurudi upande wa Yanga. Je, wewe kama shabiki wa Yanga unamtaka Bernard Morrison? Na je, unataka kuona Bernard Morrison akirudi katika kikosi chako? Na wewe kama shabiki wa Simba uko tayari kumpoteza Bernard Morrison au Bernard Morrison abaki upande wa Simba? Kama unaipenda Simba andika naipenda Simba kwa asilimia 100. Kama unaipenda Yanga andika naipenda Yanga kwa asilimia 100. Kisha weka komenti zako kwenye upande wa comment section juu ya sakata hili la Bernard Morrison na Yanga, huku pia na upande wa Simba. See you next. Bye bye.